Ipo pale kwenye rushwa ya ngono, sio ile ukatili kwa ujumla, maana ukatili ni kitu kipana sana. Nadhani mmesikia alivyokuwa katibu mkuu anawasilisha, mmeona ukatili ni uwanja mkubwa sana. Kwa sisi tunauchukulia pale ambapo huu ukatili ni sehemu ya rushwa, lakini tunaiita rushwa ya nini? Ya ngono. Katika hili tunazungumzia katika vifungu viwili vya kisheria ambavyo vinahusiana na kuweza kupambana na rushwa ya ngono. Kifungu cha kwanza, kifungu cha 25 ambacho kinazungumzia rushwa ya ngono kama vile ukatili unaotekelezwa na wale watu wenye mamlaka na madaraka wakati ambapo wanatoa huduma kwa wale maafisa au watu wengine ambao wao hawana yale mamlaka au madaraka. Kwa hiyo wakati wanatekeleza shughuli zao, wakishaomba upendeleo wa rushwa ya ngono au tunasema upendeleo wa kingono ili waweze kujistarehe. Kama TAKUKURU tuna kampeni sasa hivi ya kupambana na rushwa ya ngono katika maeneo yote, japokuwa hapa sasa hivi tunazungumzia elimu ya juu, sawa? Kwa hiyo katika kupambana kama TAKUKURU tuna kampeni inaitwa Vunja Ukimya, Pambana na Rushwa nini ya Ngono. Tunawahamasisha wafanyakazi, watumishi, viongozi, wanafunzi na jamii nzima ivunje ukimya, maana haya mambo hayaongelewi hadharani. Watu wanafanyiwa mambo mengi alafu yanaishia mtaani, hawamwambii mtu, na hata wakimwambia mtu wanajitahidi kumalizana katika level ambao wapo.
Tanzania tumeona tusisubiri tufike katika tatizo la ukubwa huo. Kwa hiyo tuko hapa vyuo vikuu vyote Tanzania na viongozi wote wa upande wa utawala ambao ndio watunga sera, watengeneza mikakati, watimiza mikakati, wapanga bajeti. Kwa tukirudi sasa vyuoni kwetu, tunakwenda kuanzisha madawati ya jinsia ambayo yatatetea ukatili sio tu wa rushwa ya ngono. Katibu mkuu ametuambia tuwe wapana zaidi, tukaangalia ukatili katika eneo la wafanyakazi, katika maslahi yao, katika haki za kina mama, mfano za unyonyeshaji, za kubeba mimba anaruhusiwa kwa kiasi gani, kuwa na muda wa kupumzika. Lakini pia tuangalie hata ukatili mwingine ambao unaendelea kwa wanafunzi katika vyuo vikuu TAKUWAKA, hasa unapozungumzia elimu ya juu, vyuo vya elimu ya juu ambako vimepokea wanafunzi zaidi ya 100,000. Hawa ni watu wanatoka katika mazingira mbalimbali, na tatizo la rushwa ya ngono ni tatizo pana, na tuko hapa ili kutengeneza mpango mkakati wa kupunguza ukubwa wa tatizo hili. Mpaka sasa hivi ambazo ziko ni tuhuma ambazo zinafanyiwa kazi, kwa sababu tatizo likiwa ni rushwa ya ngono, ukianzisha tuhuma ni lazima tuhamasishe vijana katika vyuo vikuu waweze kupaza sauti zao, kwa sababu wasipoongea hatutaweza kujua. Lakini sio kuongea tu, waongee wakiwa wamefundishwa mbinu za kuleta ushahidi.